Wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani. Wasijifiche kwenye iko kichaka eti oh tuna undugu na Simba. Wasijifiche kichaka oh wana undugu na Simba. Hatutaki. Masaa 72 tumewapa Coast wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani. Hatuna undugu nao, ndugu zao Yanga sio sisi. Hakuna undugu wa hivi.
Eh?
Nimemaliza baba, nishaongea.
Hakuna?
Narudia, na hapa masaa 72 Coastal Union wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani na nini na njano. Wavae jezi kijani na njano, kwa sababu wanajificha kwenye kichaka cha jezi kwamba Simba na Coast wanafanana jezi, Simba na Coast ndugu, kumbe ndugu zao Yanga. Wanaenda kuachia, wanashinda goli 4, wanachukua pointi 3, wana relax, wanacheza kwa kurelax, wanafungwa na Yanga huku wanafurahi, wanacheka.
Sio kama
Leo wamekuja kung'ata meno hapa leo.
Kama Yanga ilikuwa bora.
Hamna ubora. Nisikilize, Yanga hana ubora huo. Yanga hawana ubora.
ulishindwa kufunga mikono.
Coast, nisikilize mimi. Coast kipindi wanacheza na Yanga wa relax, wa enjoy, hawajataka hata kwenda kwenye hiyo video supporter. Leo timu zimekuwa nyingi, video supporter muda wote, video supporter muda wote. Wanajificha kwenye kichaka kwamba eti Simba na Coast wanavaa jezi zote nyekundu. Waongo, wabadilishe jezi, wavae jezi za kijani.
Kipindi tunaanza hapa Mandala, uliniambia kwamba ligi imekuwa ngumu.
Hatutaki.
Hii haichagizwi kwa ligi kuwa ngumu.
Nimekwambia kuhusu Dumbia. Nimesema Dumbia ni mchezaji ambaye kocha anapaswa amwanzishe benchi ili kumpunguzia pressure. Ampunguzie nini? Pressure Dumbia, au sio? Akimpunguzia pressure Dumbia, aingia kipindi timu imekuwa imefanya nini? Ishashinda tayari, kumpunguzia nini? Pressure, kwa sababu Dumbia sio mchezaji mbaya, alipotoka alikopo anafunga, ila ligi yetu ishakuwa ngumu tayari. Ndio maana muona Dumbia hata akicheza unaona anakosa magoli, kwa sababu alipotoka ligi yake ni ya kawaida, kaja kwenye ligi ngumu, ili aongeze performance, aingie kipindi timu imefanya nini? Ishashinda tayari. Haya mimi ndio maombi yangu mimi kwa kocha.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Mara ya mwisho tulikuwa pale ni Ukidulu, uliniambia kwamba utamtetea, lakini kuna muda ukifika utalimwaga manyanga.
Mimi natembea, huyu alikuwepo. Mimi natembea na milioni 5, kuna tajiri kanigea milioni 5. Yaani nikimwona Dumbia akifunga nimpe na ulina na nitakabwa itakuja kuchukua bure milioni 5. Yaani assist au afunge. Hapo milioni 5 kiboko ya kazi kanigea milioni 5, Mandala mpe Dumbia akifunga, umeona? Akifunga tu goli au assist mpe. Mechi ya 4 na ulileo milioni 5. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namwambia Dumbia anaogopa kukabwa, kutembea na milioni 5 nisije nikakabwa. Kwa hiyo Dumbia, mimi Dumbia nachomshauri au kocha, nachomshauri kocha amweke benchi, amweke benchi Dumbia aje aingie kipindi cha pili yao.
Dumbia?
Yaani Dumbia apunguze pressure. Dumbia aingie kipindi cha pili timu ikiwa imeshinda tayari, ili kumpunguzia pressure, kumtengeneza kiwango chake. Yao.
Nathaniel Chilambo, man of the match ya leo bwana.
Yeye ni mchezaji hatari. Wewe umeona kipindi ana perform uwanjani, alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa, unamwona ni mchezaji ambaye ana performance kubwa. Alafu kitu msiokijua, Simba sio timu mbaya, Simba sio timu mbovu. Simba inakamiwa. Yaani Simba ndio inacheza ligi kuu Tanzania. Hakuna timu inayocheza ligi kuu zaidi ya Simba. Sisi Simba tunacheza ligi kuu na kutukamia kwa sisi. Hii Simba hata ukipeleka Uingereza inacheza ligi ya Uingereza. Kwa sababu tunakutana na changamoto kubwa ya kukamia uwanjani. Yeah, tunakamiwa uwanjani, watu wanang'ata meno. Kosi leo wameng'ata meno leo. Kule Moro kwenye benchi wameng'ata meno wote kule Coastal Union kwa ajili ya kuja kuiangamiza Simba Sports. Ila kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah, Simba tunakusanya alama 3 kila mechi. Sasa hivi tuna pointi 12. Kila mechi tunakusanya alama 3. Yeah.
Kila mechi?
Tunakusanya alama 3. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Wote utamchelewesha tu kukufunga, lakini utafungwa. Utafungwa na Simba na Simba nakusanya. Sasa hivi tuna alama zetu 12 kibindoni. Tupo juu, wacheze, washinde, ndio amshushe Simba juu. Na mimi kutoka hapa wana Simba nawatangazia wote. Kutoka hapa kwenda kuomba dua. Timu yoyote inaombea mabaya Simba toke kileleni, ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Timu yoyote?
Yaani tukitoka hapa kila mwana Simba tukafunge, tusali. Timu yoyote inatuomba sisi kutushusha juu ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, ilaaniwe.
Wao wana ubora lakini.
Mimi simuongelee mtu.
Wao wana ubora.
Sisi tupo kileleni. Kwa kama wanatuombea sisi tushuke, ulaaniwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Ukimuona Simba Sports Club anaongoza ligi, basi ujue Young Africans hajacheza.
Shindwa pepo. Acheze hadi ashinde sasa, si hadi ashinde. Si hadi ashinde.
Kwani una mashaka na